La JKT Tanzania, wachezaji wa JKT Tanzania wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Chamazi Complex na tayari kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya wenyeji wao Young Africans. Kumbuka Yanga watakuwa wanacheza na JKT mchezo wa pili baada ya ule wa kwanza kucheza hapa dhidi ya KMC na Yanga kufanikiwa kushinda ushindi mnono magoli 4-0. Itakuwaje leo hapa dhidi ya JKT Tanzania? Mimi sijui, endelea kutazama na kufuatilia Manara TV. Ninaye mdau mkubwa na mwanachama shabiki Young Africans, atajiambia, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, atuambie leo anazungumziaje mchezo leo. Karibu, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Waambie unaitwa nani?
Naitwa Kailin Dominic, ni mwanachama na shabiki mpenzi wa Yanga.
Umependeza sana.
Asante. Usiniambie nimependeza bila kumpa kongole Sheria Ngowi.
Sheria Ngowi ndo amewafanya.
Sheria Ngowi anatufanya tuna shine bwana.
Uzi kama ushingapi huu?
45,000 tu.
45 tu.
Tu.
Amewapendelea.
Tena kuna muda tunaona kama hela ni ndogo, huwezi kupendeza kwa 45,000 bwana. Ni uongo. Lakini anatupenda. Rais wetu anapenda wananchi wake, kwa ndio maana tunapendeza.
Wanatakiwa mpendeze kama kwa shilingi ngapi?
Hatuwezi kusema wataanza kutuwekea vibaka njiani waanze kutukaba bure watuone tuna hela nyingi sana, hapana. Hiyo hiyo inatosha.
Lakini unamwongeleaje mbunifu huyu Sheria Ngowi, namna ambavyo anawatendea haki nyinyi wanachama na mashabiki wa Young Africans, kwa namna ambavyo nguo zinatoka, sio nguo tu za wachezaji, raundi hii amewaletea na nguo zenu special?
Kwanza mtu ambaye tayari ameshaishi kwenye sanaa anajua maana ya sanaa, then ubunifu uko kwenye moyo, yani damuni kwake hawezi kutoa kitu kibovu. Sheria Ngowi kwanza naamini ni mtu ambaye anachukua muda mrefu sana kudesign material ya Yanga. Kwa hiyo acha tumpe tu credit zake, aendelee kuishi, hana baya.
Kabisa.
Tunashukuru credit material kwanza ni quality. Ukivaa mtu unaonekana kwamba umevaa kitu cha quality. Material haichuji wala haipauki. Sio ukifua mara moja imechanika. Kwani usije maua. Sheria Ngowi anajua na anaweza sana.
Keri, ningekuuliza labda ungependa kuitwa mchezaji wa Young Africans kwa msimu huu ungeitwa nani? Mchezaji gani?
The Shark.
Unamaanisha nini?
Dickson Job.
Kwa nini Job?
Ni kati ya mabeki wazao ambao mimi nawakubali sana since yuko Mtibwa kwenye academy. Ni mtu ambaye nimemfuatilia sana, nimeona uwezo wake. Alafu mimi lazima nimpe mzao wa credit kwa sababu ni mtu ambaye hata tukimhitaji national team tunampata, anaenda kuonyesha matunda yake ndani ya national team. Yeah, ndio maana naweza nikaitwa Dickson Job.
Nilitarajia ungewataja wakina Pacome, ungemtaja labda Zuazua ama ungemtaja Yao Yao. Dickson Job ndio umempa credit kubwa. Walikuwa na Max Day hapa Zengeli. Ikitokea inakuja ya Pacome. Unajua Pacome na nini kichwani? Wanayanga mko tayari kuweka bleach kichwani?
Acha Pacome, tunaitamani kwanza Aziz Ki kabla ya Pacome.
Mkunje bukta.
Tuonyeshe misuli na mapaja.
Oh, utakunja bukta?
Why not? Yeah, tutakunja.
Eh?
Tena tunashukuru Mungu Kisinda kaondoka.
Eh.
Kwa sababu kama Kisinda angekuwepo ikaja Kisinda Day, tungeanza kukimbia majumbani kwetu mpaka tufike Azam siku hiyo. Yaani natamani kwamba Sumatra angeweka magari yote pembeni. Yaani watu wa TANROADS nini, barabara wenye nyeupe, tungekimbia, ni bora kaondoka.
Ingekuwa ni riadha fulani.
Yaani ingekuwa ni marathon. Yeah.
Sawa, mchezo leo unaona inaweza ikawa ngapi, Kaylin?
Kwanza niwaambie sio tu ngapi, usianze kuniambia niseme idadi wakati najua opponent wangu sio mrahisi. Tukiangalia JKT tunaenda kucheza na mabingwa championship, na JKT sio wageni kwenye ligi yetu. Tunaweza tukasema ni wageni wa NBC kwa sababu tayari washawahi kucheza Vodacom Premier League. Kwa hiyo tunaweza, mimi siwezi kumbeza JKT hata siku moja. Ni opponent ambaye anaenda kuonyesha ukizani mkubwa sana leo. Insha Allah tunaamini tunaenda kushinda.
Asante.
Ila sijawahi kuwa mtabiri njozi wa kusema ni magoli mangapi.
Asante sana na nikutakie mchezo mwema.
Asante.
Ni Kelly ni huyo mwanachama na shabiki mkubwa wa Young Africans, amependeza kwelikweli na ni nguo mpya hizo ambazo mtaalamu mbunifu wa mavazi Sheria Ngowi amezileta mjini. Yanga wameanza kuonyesha jeuri ya pesa na wameanza kuzivaa. Anakwambia uzi mmoja unauzwa kwa shilingi 45,000 tu. Ukipata nafasi jipatie uzi wako na upendeze kama Kelly. Asante na nikutakie mchezo mwema ambao saa 1 kamili katika dimba la Chamazi Complex itakuwa inaanza hapa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, niko na Amani Ndimbo hapo nyuma ya kamera. Asante, endelea kututazama.